Kwa viambata vinavyohitajika, atalazimika kuwa na cheti cha kuzaliwa, hiyo ni kwa lazima, na hasa kama mwombaji, na hasa kama amezaliwa kuanzia mwaka 80 kwenda juu.
Muombaji huyo.
Lakini kuna barua ya utambulisho wa makazi kutoka serikali ya mtaa anakoishi.
Sawa.
Kuna nyaraka mojawapo ya mzazi walau mmoja ya kutambulisha uraia wake, aidha cheti cha kuzaliwa ama kitambulisho cha taifa cha mzazi mmojawapo.
Cha wazazi.
Hivyo ni vya lazima, isipokuwa kwa mwanafunzi.
I say.
Kama yeye ni mwanafunzi, tuchukulie alishamaliza kidato cha 4 siku nyingi au darasa la 7, tutahitaji nyaraka ya shule ili anaposajili NIDA itusaidie kuanisha na taarifa alizotumia shule, ili baadaye asije kupata shida.
Shule ya.
Unakuta huku NIDA amekuja kusajili majina mengine ya kielimu anayotumia ni mengine. Sasa labda kwa kuongezea kulingana na swali ulilosema, mwananchi akifikiri labda anabugudhiwa, iko hivi: NIDA ni wakusanyaji wa taarifa baada zikiwa zimehakikiwa na wadau watatu: RITA, kuzaliwa kwa mtu kule, umri, serikali ya mtaa, makazi, uhamiaji, uraia wa mwombaji. Baada ya wao kuhakiki, ndipo sisi zile taarifa tunajiridhisha zimekuwa sahihi, tunaingiza sasa kwenye kanzidata ya taifa kwa ajili ya matumizi kwa wadau kulingana na mahitaji yao. Sasa wakati anapita kwenye dawati la afisa uhamiaji kuhakikiwa uraia, haya ni mahitaji ya msingi na ya awali, ili afisa uhamiaji aweze kujiridhisha, yani kusaini ama kupitisha kwamba hakika au nimethibitisha ni raia kwa utaalamu nilionao na kadhalika. Iwapo yeye ataona anahitaji nyaraka nyingine zaidi ya hizo tulizoziorodhesha awali, tunawaelimisha wananchi, tunaomba mtoe ushirikiano, kwa sababu yeye hawezi kuthibitisha tu kweli huyu ni raia, wakati anaona hebu ngoja ni muhitaji pia kumjua zaidi wazazi wake, nihitaji kujua babu na bibi. Lengo tu ni ili aweze kujua asili yake ni wapi na aweze kupitisha. Kwa hiyo nia inakuwa ni njema. Na